Inakuletea uzinduzi wa bendi yao ya Oxygen Music Band, ambao pia uzinduzi huo ni kueleza kwamba utasindikizwa na Extra Bongo chini ya Lichoki kutoka jijini Dar es Salaam, akiambatana pia na wanamuziki mbalimbali. Baada ya hapo niko nao leo hii live, baada ya kuwa nimeongea sana katika vipindi vyangu hapa. Na hapa pia niko na wageni wengi wengi hapa. Niko na Steven George ambaye ni manager kutoka pale Oxygen Lounge. Alichoki pia vile vile niko naye hapa pia Super Nyamwela. Mimi nakumbuka kwanza naanza na Super Nyamwela. Super Nyamwela, inabidi usogee tu pale kwenye mic, of course tuweze kuongea vizuri. Maanake nakumbuka long time sana mimi nilikuwa nafuatilia pia kazi unayoifanya, of course bwana ni mtu ambaye anaweza sana Super Nyamwela, of course.
Yep.
Yeah, long time sana sana enzi zile na brother wote na unajua tunajifunza kutoka kwenu.
Yeah.
Karibu sana katika studio za VOT FM.
Asante sana bwana.
Ah, okay. Super Nyamwela, mimi kuna masuala ya kudance mimi yala kwa mimi sijui kwa Tanzania sijui nani asiyekujua. Kitu gani kipya leo katika ukumbi wa Oxygen Lounge watu wategemee kutoka kwa Super Nyamwela?
Okay. Kwangu mimi kama ulivyoweza kusema kwamba katika Tanzania hii ndo ni mwakilishi bora ama namba moja. Kwa hiyo Tabora kwanza naweza nikasema ni mara nyingine tena au kwa muda mrefu sana mimi sikuweza kuja kama mimi. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wangu au wapenzi wa dansi wote ni kwamba leo nimewaletea burudani nzuri sana, kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba njoo ni burudani ambayo haijai kutokea ya kufa mtu. Sasa haijai kutokea, maana huyo mtu katoka mbinguni. Na kama mtu aje kufa mtu tena hapo kutoka na burudani au kuja kuua na watu. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba leo nimewaletea vitu ambavyo washe kuviona, lakini kwa kwangu mimi hawaje kuviona. Kwa hiyo ni kwamba nimekuja na safu yangu ya wanadada warembo kabisa. Watakuja kuona hapo shughuli, kwa sababu mtu anaojua sana aongeagi sana zaidi ya vitendo tu.
Ah, yeah, najua.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana waweze kuja hapo leo, waje kuona burudani ambayo watafananisha walikokuwa wameona na sio hawajaona.
Meneja, asante sana. Nilikuwa naongea na Super Nyamwela. Najua so, Nyamwela sio mwongeaji sana kivile kwa sababu kule yeye stejini sana ndio utajua maongezi yake yako kule. Niko na manager. Manager, karibu pia.
Yeah, asante sana.
Leo ndio leo.
Yes.
Mara nyingi sana tumekuwa tukiongea kuhusiana na Oxygen Lounge, kuna kitu kinakuja na nini. Na kweli leo hii Alichoki namuona wewe hapo, Nyamwela wewe hapo, safu nzima wapo yani.
Yes.
Mmejipangaje mzee masuala ya ulinzi? Kitu kama hiyo.
Bwana, swala la ulinzi tumejipanga vizuri sana. Kwanza tumehakikisha kwanza tunaongeza ulinzi wa kutosha katika klabu yetu ya O2 Oxygen Lounge, lakini vile vile kuhakikisha kwamba usalama wa mali za wateja wetu unakuwa sahihi kwa wakati sahihi. Yaani wanachotakiwa kufanya wateja wetu wa Oxygen Lounge, sisi wanatujua kazi zetu tunazofanya, huwaga tubahatishi. Kwa hiyo waje kwa wingi pale, wataona sisi tumejipanga vipi. Huwaga hatufanyi jambo kwa kubahatisha. Kama unavyojua tulishaletaga wasanii baadhi baadhi, na of